Karibuni wadau.
Asante sana. Yaani hapo kwanza umenirudisha pilika pilika.
Ndio.
Unajua kwa sababu pilika pilika pia iko kama hivi. Mwanaume peke yangu alafu tena kuna wanawake wawili na mada kama hizi hapa ndio mara nyingi sana huwa zinazungumzia.
Ndio.
Ndio. Lakini ni bonge moja la topic, ni topic fulani hivi nzuri ambayo kiuhalisia kabisa we need kuizungumza kwa ajili ya hichi kizazi ambacho tunacho hapa. Unajua saizi tuko katika kizazi fulani hivi, kizazi educated, kizazi ambacho kina elimu kweli kweli. Mtoto mdogo kabisa wa miaka 3 2 unakuta anaweza kutumia simu vizuri, anaweza kuzungumza lugha international zaidi ya moja. Unakutana na mtoto anazungumza Kiingereza na Kichina. Ina maana huyu ni easy kuweza kujifunza utamaduni ambao haupo hapa akauleta hapa. You feel me? Na ndio hapo wazee wetu wao wanasema kwamba oh bwana, saa hizi bwana, kiuhalisia kabisa Tanzania yetu imekuja katika mmomonyoko wa maadili and stuff like that. Oh yeah? So tukija katika msingi madhubuti kabisa wa topic, mada, umesema kwamba tunakaribia kuufunga mwaka, tunaingia mwaka mwingine sasa hivi Whatever katika jamii ama katika mahusiano, labda boyfriend, girlfriend, mke, mume, labda darasani kuna watu ambao wanao saizi wako likizo, wanaangalia kipindi hichi hapa. Wanawake wajipluni pluni vipi? Ili sisi hapa tuone okay, sawa, unajua vile na mambo mengine yanakaa yente, si ndio?
Yaani vitu ambavyo at least vinawakwaza nyinyi as wanaume ambao nadhani kwamba we need to improve kwenda 2025.
Vinatukwaza sisi.
Au tuachane navyo kabisa.
Vya kuachana navyo actually. Mimi hapa leo bwana nitazungumza vitu ambavyo wanawake hiyo kuachana navyo kabisa bwana.
Sawa, tuanze.
Sawa.
Si ndio? Tukianza kitu cha kwanza bwana, wanawake unajua mmeumbwa ili muweze kuzungumza sana. Mnazungumza sana mara mbili zaidi yetu sisi. Si ndio?
Ndio.
Sasa huwa inafika stage unajua kuna ili neno, ngoja nikupe siri. Ili neno mwanamke ukimwambia bwana wako, ukimwambia mpenzi wako, ukimwambia mme wako, huwa linatuvunja vunja vibaya mno. Maini, mifupa, mwili and everything. Ukimwambia kati ya wanaume na wewe mwanaume,
Na wanawake wengi wanasemaga hiyo wakifikwa hapa wanatoaga
Wengine hata bila kufikwa hapo, wengine wanafahamu tu kwamba ni tunakasirika juu ya hilo neno, wanasema tu, wanataka kutafutia baadhi ya taasisi fulani pa kuzungumzia kwamba bwana fulani kampiga fulani.
nyota.
Haki za binadamu
Sawa, ziingie hapo.
ziingilie kati. Ndio.
Kwa sababu kwamba okay, kuna wanawake yes ambao hilo neno wanapenda kati ya wanaume na wewe mwanaume, yani kuna ile umemfika sawa, umemuudhi.
Hey.
Kwa yule ambaye hujamuudhi kiasi hicho, alafu akaongea mwenda azimu atakuwa, lakini mara nyingi ni yule mwanamke ambaye umemuudhi sana na hajui, anataka kukuumiza na wewe the same way ya maumivu yake yalivyo. Kwa hiyo anaona nitakuumiza vipi, yani ufeel the pain kama ninayo feel mimi, anaona akuchape na hiyo sentence.
Lakini Boke, vile vile hata wao huwa mnatuumiza.
Okay.
Unaweza ukasema katika wanawake na wewe ni mwanamke,
Ni mara chache sana. Ukikutana na mwanaume akasema hivyo, my friend.
mnaongea.
My friend.
Kuna wanawake wananyanyasika, wanadhalilika.
Okay, tuzungumze uhalisia na
Mwanne.
Mwanne, sawa? Umeshawahi kukutana na hiyo sentensi kwa rafiki yako wa karibu wa kiume? Amesema kati ya mwanamke na wewe ni mwanamke.
Mara nyingi ni wanawake ndo wanasema hivyo. Na because you know, nimeshakwambia why Eddie, wanawake wanasema hivyo.
Mwanne?
Because wanajua huo ni kama kisu ambacho kinakukata, yani umeona? So it happens mara nyingi pale ambapo umemfika mwanamke, yani ana hasira. Mtu anakiwa na hasira anataka na yeye akuumize kama na yeye alivyoumia, nimekwambia. So anataka kufeel that pain. Sasa atakufanyaje feel? Atakudhalilisha wanaume wako, anakudhalilishaje wanaume wako? There. Na wanao
Ndio yeye anakwambia mwanaume shati, mwanaume suruali, una nini?
Ndakupasua.
Sasa kuongea sana tutoe hiyo. Kingine.
No. Kwenye kuongea si hiyo, lakini sasa kuna baadhi ya maneno.
ndio hiyo sentensi
Moja kati ya neno ni hilo.
Tuangalie, tuchunge ndimi zetu.
tuiache hiyo sentensi.
Sentensi hiyo hapo kiuhalisia no.
Tuiache 2024.
Mam, 2024 achana nayo.
Yaani kikubwa in short tuchunge ndimi zetu.
Kwenye hiyo sentensi.
Kwamba wakati ndio si ndio kuchunga ndimi, unachunga kwamba hili neno ninalotaka kulitoa hapa Yaani kama sijaliachia.
Lirudishe. Lirudishe, lirudishe.
Unameza mate akili, alafu unaendelea na mengine.
Lirudishe.
Mkumbuke mama yako, mkumbuke Mungu wako, mwambie Jehova nisaidie kunyamaza.
Ila unajua ile kwamba wanaume mnakuaga na kuna situation mkifika akili zenu zinaama huku juu zinashuka chini.
How?
Unajua?
How?
No. All the time mwanaume ni mtu ambaye anapata tamaa mapema sana, si ndio?
Ndio.
Kuna kipindi akili yako ikishuka ikaenda chini, imetoka kwa edi mkubwa imeenda kwa edi mdogo, yani haufikiri kitu chochote. Nataka kukupa scenarios zinazofanana. Yani hapo mwanaume mwambie chochote. Na ndo kama sisi hapa when tukifikwa, yani sisi we are emotionally wired. Yani tuna mahisia sana. So ukifika hapo, yani kucontrol kinachotoka mdomoni ni mara chache sana. Huyu anavyosema umeze, yani ukishafika kwenye that point kumeza inakuwa shida, yani unashindwa control. Ndio kama na nyinyi mkifika kwenye that point. I'm saying this to say, umeona kwamba mwanamke asiruhusu afike to that point, kwa sababu akiruhusu kufika kwenye that point, kurudisha maneno ni shida sana. Ndio maana anaweza kabwatuka maneno ya ajabu. Unasema jamani, hivi haya maneno yametoka wapi? Lakini you can't control yourself because of how emotional you are at the time.
Sure. Boke, hatuwezi kuiacha hivi hivi kwa sababu mwisho wa siku jamii yetu tunayoiangalia kesho na kesho kutwa huenda inaweza ikawa katika hali mbaya zaidi. Sio wa kwanza sisi hapa kuishi, wala hichi kizazi sio kizazi cha kwanza kuishi katika hii hapa era.
Ndio.
Kimeanza kuishi kizazi chetu na kizazi chetu na kizazi hicho kilichopita.
Ndio.
Nimeshawahi kumshuhudia mama yangu akiwa anazungumza na dada zangu kipindi ambapo wanapoandaliwa labda kwenda kuolewa. Alikuwa anawaambia kwamba kila mmoja katoka kwao. Yaani unapoenda kukutana na huyo jamaa, kila mmoja katoka kwao. Mimi nimekufundisha hivi na yeye kafundishwa hivyo na wazazi wake. Mbaya zaidi, kila mmoja akafika ile stage ya kubalehe kipindi katika mazingira yake. Maana ile ni stage ambayo inamshape mtu tena katika ubinadamu wa pili. You feel me? Kwa hiyo maudhi si ombi, ni lazima. Kama mtoto na mama wanaweza kugombana na amemtoa tumboni kwake kambeba miezi 9, sembuse mtu ambaye kazaliwa kwao. Iko wazi. Kugombana ni rahisi kabisa. Lakini tujifunze jinsi ya hiyo kucontrol. Una icontrol vipi? Kusema kwamba wanawake ndivyo ambavyo tulivyoumbwa, tuko wired hivi.
I'm not saying ndo tulivyo.
Tujifunze how to control.
I'm not saying ndo, ni kweli tumeumbwa, we are emotionally wired, it's true. Lakini I'm not saying that's an excuse. If you know me, mimi ni champion wa mabadiliko sana. Na sio champion wa kusema kwamba ukubali tu kwamba oh, ndo nilivyo. No, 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 no. As a human being una chance ya kubadilika jinsi ambavyo unavyokuwa.
Oh yeah.
It's up to you kuweza kujibadilisha na kujiboresha jinsi ambavyo unavyokuwa. Huwezi kushikilia ndo nilivyolelewa, ndo nilivyo. No, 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 no. What I'm saying ni kwamba hivi, sisi because we're emotional, wakati mwingine unashindwa kucontrol. Sisemi kwamba ni sawa wala kuiexcuse. Hapana. Sasa you have to learn kucontrol emotions. Ni power ya aina nyingine ambayo inabidi ujifunze. Sio kitu ambacho tu you can do. So hapa ni kuambia kwamba wanawake jamani, hili neno kwenda 2025 naomba tuliache 2024. Hili neno huwa linatudhalilisha maini yetu yote, mafigo, kila kitu kinayeyuka ndani. Jamani, hili neno tuliache 2024. Sasa mjaribu kucontrol, kujifunza. It's practice. It's practice. I'll give you an example. Tulikuwa kwenye event moja mwezi uliopita, I think mwishoni au mwanzoni mwa mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi huu. Mimi na rafiki yangu alinialika kwenye hiyo event. Tulikuwa kwenye hiyo event, tulivyoenda rafiki yangu akapata wardrobe malfunction. Nguo yake alikuwa anataka kwenda kwenye stage, nguo yake imeharibika, zipu inashuka, yani dai katikati hapa.
Ndio.
Huyu atafanyaje? Inabidi aende on stage. Twende bathroom, nikajaribu kumsaidia. Nimefika kumsaidia zipu nini nini, akawa na dada mwingine naye amekuja pale. Huyo dada alikuwa ni mwanamuziki. I think wakiona hiyo wanajua what I'm talking about. Ni mwanamuziki huyo dada. Alikuwa anaimba on stage. Kumbe huyo dada mimi nilikuwa sijui, alikuwa amefiwa na mamake. Lakini yuko pale kwenye ile event kwa sababu ibidi afanye hiyo kazi. So tuko bathroom najaribu kumnani rafiki yangu yule dada, kwa sababu nilikuwa sijui amefiwa, lakini alikuwa kidogo Wanavyosema kwamba kama kidogo alikuwa amepata kinywaji kidogo. Kwa hiyo akawa ananisumbua kwamba ile niache nifunge mimi rafiki yangu, unajua ile that hajui kwamba mimi na yule ni marafiki tu, marafiki asige. Bali akawa namwambia tulia, tunajaribu kumfunga, nilikuwa na wadada wengine wanasaidia, yani on me, umeelewa? So mimi nikamwambia okay, tulia, yani ikabidi niache nimwache rafiki yangu nimwambie vipi kwani tulia, yani ile nikam calm down yule dada mpaka akatulia.
Down.
And by the way, alikuwa amejua mimi ni nani. Kwa hiyo yani alikuwa anatafuta ugomvi. Umeelewa eh? Yani maksudi.
Ndio.
But akakutana na mimi, I'm not confrontational. Mimi I'm very calm.
Walikuwa wasimbiti hawapo.
Yeah, hawapo alikuwa amelala. And mimi I know how to control. Ndio maana kwamba ni practice ya muda mrefu Edi. Mimi I practiced for a very long time. There's a time I would be like, huh?
Asante.
And there's najua muda gani wa like this, najua muda gani to calm myself down. Ni kama so tulipomaliza ile nani, nikajua kwamba ile dada alikuwa amefiwa, so alikuwa akili yake na nini, so rafiki yangu akaniambia, da se wewe unawezaje hii? Yani ingekuwa mimi pale ingekuwa ngumi.
Kasheshe.
Yani ngumi. Yani wewe umewezaje? So what I'm trying to say ni practice. Mimi nimechukua practice ya muda mrefu sana to calm my emotion.
Kwa muda gani? Kwa haraka haraka?
Kutuliza. Na bado naendelea. Sio kwamba ni kitu cha mara moja. Kwa muda mrefu na bado naendelea. I'm very calm. Na sio mtu wa kwanza ambaye ananiambia nakuaga calm. One of my superpowers nasemaga ni kubaki nimetulia kwenye situation ambayo inataka nilipuke. Lakini kwenye situation ya injustice kuna tofauti. Kuna situation ya injustice, nikiona hapa haki haitendeki, haifanyiki, I will be this. Lakini in a very professional way, but I can calm myself down. Practice ya muda mrefu, sikuwa hivyo siku zote.
Sure.
Unaelewa?
Na kitu ambacho wanawake pia inatakiwa wafahamu, hakuna power kubwa tunayoiona kwa mwanamke kama yule mwanamke anayetulia.
Anajua kutulia. Hapo hapo niko na Sasha, tuko na Eddie Nyota. Sasha, wewe unadhani vitu gani tuachane navyo? Tutokaje sisi wakina dada 2025?
Mimi kwa leo Ijumaa ya leo hii ya baada ya weekend ya mwisho wa mwaka, leo nimekuja na ujumbe mzito sana
Weekend ya mwisho ya mwaka. Eh? Wacha.
sana, kwa ninayoyaona mtaani yanayoendelea Boke, inaumiza sana.
Ndio.
Mi kwanza naomba wadada, si wadada tu, wanawake wote kwa ujumla, tuachane na hivi vikundi vya vikoba, kukopa, yani kukopa kopa pesa bila malengo. Kwa sababu sasa hivi unakuta mtu yani mpaka yani inasababisha ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukopa marejesho.
Okay.
Unakuta mwanamke hana shughuli yoyote ya maana, hana kazi ya maana, ana vikoba vitano. Kuna amani kwenye ndoa? Vikoba vitano. Anarejesha huku, anarejesha huku. Matokeo yake unakuta mwanamke anaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu, na ni mke wa mtu. Umeelewa? Kwa hiyo hii tabia ninaomba jamani, mwaka tunapoanza tarehe 1 tuanze na mwaka mpya. Wanawake tuache kukopa kopa mikopo isiyo na sababu, inatia aibu. Na wanawake kitu kingine, tuache ujuaji. Tumekuwa wajuaji sana. Unajua ujuaji unakufanya mwanamke anakosa vitu vingi sana. Inafika kuna kipindi, kuna dada mmoja naweza nikasema tulikuwa sehemu, ile sehemu tulitakiwa kujifunza. Sasa tumeenda kama kujifunza, lakini yeye kwa sababu ya ujuaji wake watu wakamwangalia, akasema huyu kwa nini amekuja kama mwenyeji na wakati alitakiwa kuja kujifunza? Kuna vitu alikosa, alijikuta tu watu wamemcancel bila yeye kujua. Kwa hiyo kuna vitu alikupoteza kwa sababu ya ujuaji. Umeelewa? Unapoenda sehemu, nenda kwa kujifunza. Kuna vitu ambavyo huna, tarajia upokee kwa watu unaokutana nao. Na kwenye maisha haya wadada tunaotaka kufanikiwa, hautakiwi kuwa na mtu ambaye yani tuseme kwamba wote mnalingana, hautopata kitu chochote. Of course wadada wanapenda kwamba yani mimi Sasha natamani niwe na revo yako. Si umenielewa? Yani tunafanana maisha, natolea mfano. Ina maana kwamba Boke atanizidi nini? Lakini huo ni ujinga. Na ndio maana hatusogei. Tamani kuwa na rafiki ambaye anakuzidi maisha yake. Umenielewa? Ili ujifunze kitu kutoka kwake. Umenielewa? Kwa sababu atakufundisha vitu mbalimbali. Lakini ukiwa na mtu ambaye maisha yote akili ni hii, mnawaza vikoba.
Moja.
Unawaza kwenda kukopa benki. Unawaza wiki ijayo twende benki gani? Wanazijua benki zote zinazotoa mikopo. Sasa hauna rafiki ambaye anaweza akakushawishi kwamba unaonaje tuanzishe grupu la kusafirisha vitu kutoka nje. Unaonaje sasa hivi tuna 500,000, tufanye hii 500,000 kufikia mwezi wa 6 tuanze kutengeneza milioni 2. Hayupo.
Yeah, hapo umesema swala la Sasha vikundi, na mimi I wish, yes, you know, ujuaje.
Ujuaje?
I wish 2025 tuachane na hivi vikundi. To be honest, vikundi vimezidi sana.
Sana.
Viko too much.
Vikundi kama
Sana.
Vikundi hivi vya wanawake hivi, vikoba, sijui nini, michezo, upatu, sijui kijumbe.
vikoba hivi. Sorry. Hivi kuna tofauti kati ya kikoba na michezo hii ya kuchangia kila siku?
Yes, of course, of course, of course,
Ya, ina utofauti
Tofauti
of course.
kubwa.
ipo eh?
Yani kikoba, vikoba au hivi michezo vyote hivi vilianzishwa na I talked about it on my Instagram. Vilianzishwa kwa ajili ya kusaidia wanawake ili tuweze kuwa financially stable, financially independent. Tujitegemee kiuchumi, tuweze kupata sehemu ambayo tunaweza tukapata pesa za kufanya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Lakini sasa nadhani tumevipeleka vibaya, yani vikoba vimeenda tofauti ambavyo vile ambavyo tumetarajia, kwa sababu wanasema wanawake wakikaa wengi sehemu moja kunakuwa na shida.
Tofauti. Ndio.
Vikoba vina shida jamani. Kwanza vikoba kwa vikoba, huko kwenye vikoba watu wanagombana.
Sana.
Yani lengo kuu ambalo lilipeleka vikoba linakuwa halipo, watu ni kugombana tu, watu ni kusemana tu. Vikoba yani watu hawarudishi marejesho, watu wanachukua hela hawaendi kufanya vitu vya maana. Unamwona mwenzako amechukua labda milioni 10 ameenda kununua sijui gari, sijui ameenda kufungua biashara, na wewe unataka uchukue pale kikoba na wewe uonyeshe wenzako pale.
Ndio.
Yani ni mashindano vikoba.
Ni
Vikoba ni yani marejesho yanaumiza. Sasa hivyo vikoba ambavyo viko structured vizuri kabisa. Yani unajua vikoba they are structured, vimesajiliwa, sijui kuna katiba, kuna all of those things proper. Lakini kuna hii michezo ambayo imeshika hatamu miaka kama 3 hivi.
Michezo.
Michezo ilikuwepo toka zamani. Sawa, michezo ya upatu iko toka enzi za mama zetu.
ndio.
Lakini hii ya sasa hivi ambayo imekuja kwa njia mpya ndio ambayo imeshika hatamu hivi miaka 3 4 hivi karibuni, ambayo kunakuwa na kijumbe. Sasa kijumbe anachezesha mchezo. Yani I wish wanawake to, I don't know how, lakini kuna shida kidogo. Utakuta kuna shida yani hapa kwenye hili swala, kwa sababu hii marejesho ndio ambayo inaumiza wanawake wengi sana.
Sana.
Like Sasha said, wanaingia kwenye vitu ambavyo hawataki. Mtu ni mke wa mtu, lakini anatafuta marejesho kwa njia ambazo sio sawa.
Ndio.
Yeah. Naomba niijazie hapo hapo. Moja kati ya jambo ambalo hata sisi wenyewe pia ni linatokera kweli kweli ni kwenye michezo. Unakutana na yes, sawa, pia unakutana na mwanamke anacheza michezo minne.
Marejesho. Ndio.
Ndio.
You feel me? Na yote ni ya hela si chini hata tuseme 10,000 10,000. Si ndio? Kwa siku huyu inatakiwa akusanye 40,000.
Ndio. 40.
Unafanya biashara gani wewe ambayo kwa siku unayoweza kupata hiyo 40, si ndio?
Ndio.
Mbali na michakato mingine, mbali na kula, mbali na nini nini, si ndio? Kuna mwingine kwa siku mchezo ni shilingi 50,000, naye yupo katika michezo minne.
Ndio.
Hiyo ina ni nyingi kwa siku,
Kuna mwingine hata 20,000 pia ni nyingi kwa siku.
Mimi nafikiri kwamba
nyingi.
Mimi nataka nizungumze katika swala la michezo. Uko kwenye 10,000 kote mmeenda mbali.
Kwenye nini?
10,000 samba.
10,000 si kwa siku kote mmeenda mbali.
Ndio.
Kuna mchezo shilingi 1,200 kwa siku.
Aha.
Mtu amechukua majina manne, 4,400. Lakini pia ana mchezo wa shilingi 2,200 kwa siku. Mtu ana majina mawili, 4,400. Na kuna namna ikifika saa 12 kamili, yani wewe ushatuma hela kwa kijumbe, ushaingiza hela. 12 hujafika wewe unashushwa. Jina lako kama lilikuwa juu linapelekwa chini. Kuna msichana hapa hana kazi wala kibarua.
Ndio.
Hana mume kusema labda kamwachia hela nyingi hapa hapa apate kupiga pasu, kama aliambiwa anunue kuku akanunue ainjike maharage jikoni ili aende akalipe mchezo. Hana huyo.
Tabu tunaanza kupata sisi sasa wanaume.
Kitu gani kinafanyika? Asipite mtu anayemjua. Kakangu mambo, naomba 2,000. Kuombaomba mama mtaani. Wanawake wana tabia ya kuombaomba. Tena wanaomba mpaka wanawake wenzao.
Ah.
Kama wewe huna, mimi nitapata wapi?
Serious but kweli.
Usipotoa
Tabia ya kuombaomba jamani, wanawake tuache.
tuache
Muache. Kuna wanawake jamani, mnaomba mpaka mnakera.
sana.
Unajikuta mtu kuna linikera hili swala. Yaani huyo mtu kakaa specially anataka kupeleka hela zake za michezo kwa siku anaomba, mimi nimepita. Mdogo wangu mambo mzima jamani, yeye mkomisi. Mdogo wangu naomba shilingi 2000 hapo. Sina. Linda brand wewe star bwana, unashinda shilingi 2000.
Ilinikuta mimi.
Unajua ilinikera. Nikamwambia kwa kama star 2000 yangu haina kazi. Nikafungua pochi kama hizi bei gani? Nilikuwa na laki. Unaona hii? Sikupi.
Mwanne ilinikuta mimi.
Yaani kwa stani ndo nini? Yaani Linda brand star ndo nini? Hiyo 2000 pia mimi na kazi yangu. Hiyo 2000 wanangu sijawapa wanangu hela shule. Nije nikupa wewe.
Umewapa ukapeleke marejesho
Sasa sina. Nikampe makavu live nikaondoka. Kwa tabia ya kuombaomba waache.
Hiyo ilinikuta mimi mwanne.
because ya michezo hiyo manne.
Michezo yani mwanne natoka hivi kwa wakala, natembea dakika moja.
Anataka kalipe mchezo wa 1200 yule.
Hey, jamani, habari nzuri. Hujambo mwanangu? Nafurahi sana, wanakufuatilia sana sana. Nikamwambia nashukuru mama, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Mwanangu toka juzi sijanywa maji. Nikasema huyu michezo hii. Naomba mwanangu 5,000.
Kupata.
Sasa akili yangu ikaja, nilikuwa nimeshika ile pesa na kadi ya benki. Kabidi niweke hivi. Nikamwambia mamangu sina hata 100 mimi mwenyewe. Huyu dada kuonekana kote huko kwenye TV. Huna hata shilingi 5,000. Nikamwambia sina mama. Ndo hayo nayazungumza hayo.
Sasa hiyo moja, juzi Jumapili nimekaa nyumbani kwangu na wadogo zangu tunakula ugali wetu wenyewe. Na vikukukuku pale. Nasikia hodi, mtu kashafika mlangoni. Tulikuwa tunaona joto, tukaacha mlango ambao wazi. Kwa hiyo mtu kafungua geti pale, tukawa tujatia kufuli. Mapema tu kafungua geti. Hodi, karibu, nikiangalia sura simjui mdada. Nimekufuata wewe hapo. Mie. Unasemaje, ulikuwa na shida gani? Nikataka tuongee. Nikamsoma yule mwanamke, nikasema asione kama mimi nina dharau. Nikamwambia karibu. Akaingia sebleni, na moyo nimemuingiza mtu sebleni simjui.
Umjui.
Akataka kukaa kwenye sofa pale mdogo wangu alikuwa yupo. Nikamwambia utajibana hapo, kaa pale, maana mtu simjui, pale kuna simu. Kaondoka na simu. Karibu mdogo wangu, karibu dada. Asante, nilikuwa na shida nini na harusi ya mtoto dadangu niliachiwa. Kwa hiyo kila kitu mimi ndo mapambo mimi, sijui kila kitu mimi. Kwa hapo nilikuwa nimepungukiwa, nilikuwa na shida na shilingi 10,000. Naomba unisaidie 10,000. Huyu kwani unakaa wapi? Kutoka kwenye 10,000 mpaka huko. Nikamwambia hapa sina, yani niko mweupe kama unavyoniona, sina shilingi hapa. Sinaona wageni wamekuja kwangu wa ghafla hawa, wamekuja wageni ghafla. Kwa hiyo hela sina. Haya, asante, akaondoka. Tukaangalia na usoni pale watu watatu, jamani huyu dada katoka wapi, mbona mkavu?
Mbona hakujui mjuani?
Ni aibu wanawake.
Simjui, mimi ananijua, si kwa sababu ila mimi ndo simjui sasa.
Yeye hakujui.
Nikamwona huyu dada mbona mkavu jamani. He? Kutoka kwenye 10,000 mpaka buku. Ndio nasikia ndio chuma ulete.
Ndio
Sasa you see? You see?
Ni michezo.
Unampa buku lake.
You see?
Na yule alikuwa na harusi yani ndio hivyo hivyo mambo ya kwenda michezo hii.
michezo.
Hapo ameenda kwa mwanne ni mwanamke mwenzake. Haya, akaenda kwa mwanaume akafanywa nini huko?